Hiyo tunatakiwa kwamba tuwe tunaangalia namna kuweza, na kila siku usemi wangu ni huo huo kwamba bila kuwa na Simba imara Yanga hawezi kuwa imara, na bila kuwa na Yanga imara Simba hawezi kuwa imara. Unajua kama asingekuja Mo kwenye Simba, na kabla yake hata wakati nilipokuja mimi nisingekuja kuisaidia Simba, marehemu Gulamali asingeingia Yanga, asingeingia Manji Yanga, basi Mo asingeingia Simba. Hivyo hivyo Mo yuko sasa hivi, ndio maana Ghalib akaamua kuingia. Kwa hiyo mmoja akitoka mwingine vile vile atapungukiwa na nguvu ya kuweza kusaidia. Tunaelewa kwamba mpira inahitaji pesa, inahitaji uongozi vile vile. Sasa kama mtu mwingine anashindwa kuongoza, kuongoza ni kipaji. Huwezi kila mtu akawa anaweza kuongoza. Kwa mtu akiona kwamba nimefika mahala nashindwa, basi labda anaomba msaada au anasema nilipofikisha naomba mwingine aweze akafikisha mbali zaidi. Kwa hiyo naomba tu tena kwamba wapenzi, viongozi, wazee wa Simba wakae waangalie namna ya kuikabili hali ambayo inapita sasa hivi. Iitishwe mkutano mkuu. Lakini kwa zaidi sasa hivi watu wana jazba, huo mkutano inaweza kuwa ikaleta vurugu. Mara nyingi sana mkutano inaitwa wakati timu huwa inafanya vizuri. Lakini timu inapofanya, mimi siona kama inafanya vibaya, lakini kama nafikiria kwamba inafanya vibaya, basi kutakuwa na maneno ambayo hayaleti tija na inaleta vurugu zaidi. Kuhusu Try Again, mimi naona kwamba anaweza akaendelea wakati huu, lakini akaiweka timu sawa sawa, baadaye akiona kwamba mzigo umekuwa mkubwa anaweza akaamua kung'atuka na kumpisha mtu mwingine. Lakini sasa hivi nilikuwa naona tu kwake yeye kubakia na kuleta umoja kwenye timu.
Mstaafu, mimi na swali.
Naam.
Miongoni mwa vitu vinavyopigiwa kelele na wajumbe wa bodi ambao walitoka juzi kuzungumza, wakasema walimuomba mwekezaji wakutane naye zaidi ya mara 7, lakini mwekezaji amekuwa hawapi ushirikiano, kwa maana hajakubali kukutana nao kwa zaidi ya mara 7, kwa maana ya Mohamed Dewji. Labda umepata nafasi ya kuzungumza na Mo Dewji kujua labda shida ni nini?
Kwa kweli mimi sijazungumza naye na wala sijui kwamba wanachama walimuomba mara 7 kukutana, lakini ni vizuri, sio mpaka uombwe kukutana. Unaweza kaamua tu siku yote ukaita wanachama ukazungumza nao na mkawa mnaelewana, lakini mimi hilo sijui. Tumekuwa na tatizo moja, mtakumbuka kabla ya miaka miwili Yanga walikuwa hawafanyi vizuri, na fujo zilianza, wakaanza watu kusema oh, sisi tumezalilishwa, tunaambiwa tunakula muhogo na maji. Sasa ilileta vurugu, lakini nilijaribu kuwapoza wapenzi wa Yanga kwa kuwaambia bwana, msiwe mnaleta vurugu. Bahati nzuri Yanga walipoenda wakashinda ile mechi moja tu walioshinda, basi wakafika mpaka fainali kwenye kombe la CAF mwaka jana. Kwa hiyo na hiyo vurugu yote ikaisha. Kwa hiyo tusiwe tunalalamika kila siku kwa kuona nyumba ya jirani ni nzuri kuliko ya kwako. Ukilalamika utaumia. Sasa kinachotakiwa na wewe uanze kujenga nyumba yako iwe inalingana na nyumba ya jirani. Kwa hiyo tusiwe tunalalamika tu. 90% ya wapenzi wanalalamika kwa ajili Yanga wanafanya vizuri, sio kwamba Simba inafanya vibaya. Kwa hiyo tusiwe tukavunja nyumba yetu kwa kuona kwamba nyumba ya jirani inapendeza. Kinachotakiwa ni kuiboresha na kuikarabati nyumba yako ili ifanane na la mwenzako.
Kumekuwepo na matokeo ambayo hayari.
Hii usajili nimesema kwamba wanasajili, alafu baada ya miezi mitatu wanaacha, alafu wanangojea dirisha ndogo wasajili. Kama sikosei, Kwenye miaka miwili Simba wameweza kusajili wachezaji zaidi ya 20, lakini wanatumia 4 5. Unaona? Na mjue vile vile kwamba tumewapata kocha kila miezi 6 tunabadilisha kocha. Ukiangalia timu ambaye inakaa vizuri inakuwa na kocha anakaa muda mrefu. Unaona? Ukichukua timu zetu za Ulaya za wenzetu utamkuta Ferguson kakaa miaka 20. Arsene Wenger kakaa miaka 20. Hapa wenzetu wa Yanga wamekaa na kocha Nabi kwa miaka 2. Wamekaa na Gamondi miaka 2. Sasa kocha ndio anaweza kukwambia kwamba mchezaji gani anafaa, mchezaji gani hafai. Lakini tukianza kuingilia kazi ya wapishi, basi tutaunguza chakula au tutaipika ikiwa haijaiva. Kwa hiyo nasema tu tuwe makini zaidi namna kuweza kusajili, na haina maana kusajili wachezaji 30. Mwaka jana nilisema vile vile haina haja kusajili wachezaji 30. Unasajili wachezaji 24 kila nafasi, unasajili wachezaji wawili, alafu unaachia wanashindana wenyewe, mmoja akizembea mwenzake anachukua nafasi yake. Lakini ukiwa na rundo la wachezaji, basi badala ya kupata discipline unaanza kupata vurugu. Unaona? Kwa hiyo nakubaliana kwamba kumekuwa na shida kwenye upande wa kocha na upande wa ya wachezaji. Lakini kitu moja nataka muelewe vile vile, mchezaji unamchukua sio kwenye mwezi mmoja au miezi miwili ata perform alivyokuwa ana perform kwenye timu yake. Mfano mdogo tuchukue Feitoto. Feitoto alipotoka Yanga alikuwa anashindana na nani? Na Aziz Ki. Alikuwa ni mchezaji wa kutegemewa sana, lakini aliposajiliwa Azam miezi 6 hakuonekana kwamba ni mchezaji, alikuwa anaonekana kama mchezaji wa kawaida tu. Kwenye mechi hizi za mwisho, mechi 4-5, ndio Feitoto ameonekana kwamba ameanza kurudi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo mjue mchezaji yote anapotoka kwenye timu yake, sio kama ni spare tukishafunga kwenye gari basi inatembea. Inamchukua muda mpaka aanze kuzoeana na kocha, aanze kuzoeana na mfumo wa mpira, aanze kuzoeana na wachezaji wenzake, inachukua muda. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wawe na watulivu, kwamba mfano nimewapa hai kwamba mchezaji anapobadilisha timu sio kwamba ataenda kuperform vile vile alivyokuwa ana perform kwenye timu yake. Kwa hiyo tuwe na subra, tuangalie namna kuweza bora kumpata wachezaji wawili wenye bei kubwa kuliko kupata wachezaji watano wenye bei ya wastani. Kwa hiyo unagharimia mara moja, basi unamaliza matatizo. Lakini tunaanza kupata wachezaji wengi labda kwa ajili ya kuwa na fungu ndogo ya kusajili. Lakini naomba kwamba tuwe tunaangalia namna ya kuweza kupata wachezaji bora hata kwa bei kubwa.